Jambo, jina langu ni Mwalimu Catherine, huwa nafunza gredi ya 3. Siku ya leo ningependa tujifundishe sauti. Sauti yenye huwa tutajifundisha siku ya leo ni sauti vya. Nimekosea. Haya, sauti yenyewe iko mbele yenyu, kwa hivyo muitazame. Sema sauti vya. Sauti vya. Sauti yenye tumejifundisha ni sauti vya, na tutaangalia kwenye maneno jinsi huwa tutatabua sauti vya katika maneno. Neno la kwanza ni vyakula. Kabla hatujatabua maneno, ningependa niwape maagizo ya kwamba kama sauti vya iko katika neno utasema naam. Kama sauti vya haiko katika neno utasema la. Kwa hivyo ukiangalia hili neno vyakula, utaona neno vyakula limeanza na sauti vya. Tutamke neno vyakula. Neno la pili ni vyerehani. Haya, nimesema tumetamka neno sauti. Sasa hivi tunatabua kama sauti vya iko katika neno vyerehani. Je, neno vyerehani limeanza na sauti vya? Naam, limeanza na sauti vya. Tusome neno vyerehani. Vyerehani. Neno la tatu ni vyandarua. Vyandarua. Tukitazama neno vyandarua, utaona neno vyandarua limeanza na sauti vya. Kwa hivyo tusome neno vyandarua. Vyandarua. Neno la nne ni wavyele. Tusome neno wavyele. Je, neno wavyele limeanza kwa sauti vya? La, kwa maana sauti vya iko katikati. Tusome neno wavyele. Wavyele. Neno la tano ni vyekundu. Je, neno vyekundu limeanza kwa sauti vya? Naam, neno vyekundu limeanza kwa sauti vya. Tusome neno vyekundu. Vyekundu. Neno la sita ni vyuba. Je, neno vyuba limeanza kwa sauti vya? Ndio, neno vyuba limeanza kwa sauti vya. Tusome neno vyuba. Vyuba. Haya, turejelee baadhi ya maneno tumeunda tukitumia sauti vya. Vyakula. Tusome pamoja, vyakula. Neno la pili, vyerehani. Tusome tena, vyerehani. Neno la tatu, vyandarua.
Turudie tena, vyandarua. Neno la nne, wavyele. Tusome tena, wavyele. Neno la tano, vyekundu. Tusome tena, vyekundu. Neno la sita, viuba. Tusome tena, viuba. Asanteni sana.